Hiyo picha ambayo tumekuwekea hapo juu ni picha ya mwanadada mmoja ambaye anatambulika kwa jina la Sylvie. Tukio hili limetokea Kongo, Kinshasa. Sasa tukio kubwa ambalo limemkuta huyu dada, amefariki dunia, na sababu kubwa ambayo imesababisha mpaka kufariki, amechinjwa na mume wake. Tukio ambalo lilimkuta mume wake alikuwa mmiliki wa duka la dawa na kwenye duka lake alikuwa amemwajiri kijana. Sasa mara nyingi huwa anatoka anaingia kwenye mihangaiko yake, na sehemu ambako kulikuwepo hilo duka lake ni maeneo kabisa na nyumbani kwake. Sasa kipindi anatoka huko kwenye mihangaiko yake alikuta duka lake liko wazi, na baada ya kukuta duka liko wazi akawa ametulia pale, akawa amefikiri kuwa kijana yule amepata emergency au amezunguka chooni. Akawa ametulia pale kwenye duka lake na kusubiri bila kujua kuwa kijana yule ambaye alikuwa amemwajiri kwenye duka lake yupo ndani mwake na mke wake. Sasa baada ya kuona kijana hakurudi, akawa amefunga duka, akawa ameingia nyumbani ndani mwake. Sasa baada ya kuingia ndani mwake, akawa amekuta kijana huyo ambaye amemwajiri na mke wake. Akachukua maamuzi moja kwa moja na kuanza kumpiga mke wake. Akachukua kisu kipya akamchoma, akachoma baadhi ya mikono yake shingoni, akamchinja kabisa mpaka alivyofariki dunia. Tukio hili limetokea Kongo Kinshasa, na kama tukio hili ambalo limemtokea huyo dada ambaye hadi sasa hivi inasadikika kuwa na miaka 26, 27 na amefariki dunia baada ya kuchinjwa na mume wake. Sasa kama amechinjwa, ripoti za huyo kijana hazijajulikana na hazijatoka, lakini kuna hizo video ambazo zilitrendi sana, lakini ni video ambazo za kutisha na picha za kutisha, hivyo tumeogopa sana kuziweka wazi, ila tumeweka picha ya huyo binti ujue nini chanzo ambacho kilisababisha yeye kuchinjwa na kukatwa vidole. Tukio hili limetokea Kongo Kinshasa. Ili kupata taarifa kama hizi, endelea kufuatilia JL Passenger. Hakikisha tu umetufollow ili uwe kwanza kupata taarifa zetu, na ingia YouTube, andika JL Passenger TV. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.